Mahala ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa maneno yake yaliyokuwa ni bora na matakatifu sana anasema, yanzuru almalaika fi samai, hakika pale mnapokuwa mmekusanyika katika vikao mkawa mnamtaja la ilaha
illa Allah.
Yanzuru almalaika, malaika huteremka kuja mahala pale ambapo anatajwa la ilaha Wale malaika si kuteremka tu, baada ya kuteremka wale malaika wanatufunika na mbawa zao, lakini sio kutufunika tu, hao malaika wanakuwa wanatuombea amani, wanasema amani, amani yake Allah iwe juu yenu enyi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
illa Allah.
Lakini hata wale watu ambao wanakusanyika katika vikao kwa ajili ya kuyafanya maasi, basi shetani huwa anateremka pale huambia laana ya Allah iwe juu yenu, fanaudhu billahi min dhalika. Allah tunusuru katika vikao hivyo, semeni amin.
Amin.
Vikao ambavyo malaika baada ya kushatufunika wanarejea kwa la ilaha hao malaika Allah anawauliza, aina ma takunta, wapi mlikuwa? Min aina jita, wapi mnatoka enyi malaika? Hao malaika wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, tumetoka mahali ambapo watu wamekusanyika, wanakutaja wewe, wanakulilia wewe, wameacha mambo yao, wako mahali ambapo wao hawauzi wala hawanunui, na sisi hapa tununui wala tuuzi. Uongo kweli? Sasa watu Allah, tunatoka mahali hapo ya Rab. Allah anawauliza malaika, wanataka nini hawa watu ambao wamekaa katika utulivu wa hali ya juu kabisa? Sio huyu anazungumza katika club, huyu anasema kadha, huyu anasema kadha. La, hapana, hao wamekaa wanakutaja wewe Allah. Allah atawauliza malaika kwa mara ya pili, wanataka nini hao? Sema ya Rab, malaika watatuchukulia dhamana, tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Dhamana ambayo malaika watatuchukulia, watasema ya Rab, ewe Mola, hawa watu hawahitaji chochote ila wanahitaji msamaha. Ndugu zangu, tunahitaji msamaha, tuhitaji msamaha. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Katika viwanja ambavyo baadhi ya katika macho ya watu, kathira minan nas, wachache katika viumbe wa damu wanaotamani ubora na neema ambazo zinapatikana hapa. Yani hapa kukaa kwetu hata tusipoomba dua, wallahi inatosha kuwa ni ibada iliyokuwa kubwa sana. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Ni kwa sababu tumetenga muda wetu. Hao malaika baada ya kuambiwa na Allah, katelemke katika ardhi yangu, ambie mimi Allah nimewasamehe. Malaika atamwambia Allah, ewe Allah, kuna watu wamekuja mahali hapo ambapo watu wamekusanyika wanakutaja wewe katika mkusanyiko huo. Kuna watu Allah hawajaja kwa ajili yako wewe. Mathalan, kuna mtu unamdai, unajua mama fulani huwa anapenda sana madua, kwa hiyo muda huu lazima atakuwa pale katika madua. Kwa hiyo wewe hujaja katika dua, umekuja kumtegeshia shoga yako na mdai, lengo la makusudio uweze kumkuta hapo. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Malaika atamwambia Allah, kuna mtu amekuja hapo kukufanyia joke, kukutania Allah, hajaja katika dua. Allah atasema na huyo kamwambieni nimemsamehe. Allahu akbar. Jambo dogo, jambo kubwa. Kwa hiyo tutambue na tuelewe, tufahamu, tuwe katika akili zetu kuwa katika mikusanyiko kama hii wallahi tunapata ujira uliokuwa mkubwa sana, na tunapata kusamehewa madhambi yetu madogo na makubwa. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Ambaye subhanahu wa ta'ala aliyeshatwambia ndani ya Qur'an al-Karim, wala in shakartum la azidannakum, enyi wanadamu mkinishukuru mimi Allah la azidannakum, wala in kafartum innal adhaba lashadid. Walau japo kwa uchache wa shukrani, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tena alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi
Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Nyumba ya pili ya tatu wasikie kuwa hapa tuko katika viwanja vya la ilaha Bwana Mtume Muhammad
illa Allah. sallallahu alayhi
Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Huyo ndiye mtume ambaye Allah anasema wama arsalnaka.
Illa rahmatan lil alamin. Wewe mtume sikukutuma, bali mimi Allah nimekutuma uwe ni rehema kwa viumbe wote. Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kumswalia yeye pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume ambaye laiti kama sisi tunakaa bila kumtaja bwana Mtume Muhammad, wallahi tutapatwa kama ya wale waliopita, wale Makuraish waliokataa kumswalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala na salamu zimwendee bwana Mtume Muhammad, yeye pamoja na jamaa zake na hali zake na wale wote ambao wanakubali kutenga muda wao kwa ajili ya la ilaha. Allah ajalie hatua tulizozipiga kutoka majumbani kwetu mpaka tunafika hapa iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kheri kwa ujaji wetu hapa. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri na salama, roho zetu zichukuliwe tukiwa katika mawanja kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hiki tulichokaa iwe ni sababu na kafara ya madhambi yetu madogo na makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akifanya kikao hiki kiwe ni sababu asbab ya kuondokewa na maradhi na shida zinazotukabili. Tuseme la ilaha illa Allah. Mashekhe wote waliotangulia kusema, kila aliyokuwa anazungumza anasema tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunakopatikana na mafanikio yaliyokuwa mazuri sana. Kila mara kwa mara huwa anapenda kuyasema maneno ya mshairi pale anaposema, ikiwa kiumbe wanadamu hajawa tayari sasa kumtii na kumcha Allah, basi mwili wake hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa promise iliyokuwa nzuri kabisa ndani ya Qur'an al-Karim pale Allah aliposema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale sasa ambao wanamcha Allah, wale ambao wanamcha Allah ukweli wa kumcha, wale ambao wanatenga muda kuja kuyasikiliza maneno ya la ilaha, basi watu hao watapata mwisho uliokuwa mwema. Allah anasema inna lilmuttaqina, hakika ya mwisho uliokuwa mzuri utawapata wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kule mwisho uliokuwa mwema utawapata wale watu ambao wanamcha Allah, sio wale watu ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika zama za Bwana Mtume Muhammad, leo watu ukiwaambia tenga muda kuyasikiliza maneno ya Allah, wanaona wao wanapoteza muda. Leo ukienda masokoni watu wamejaa kule, ukienda katika mawanja mbalimbali ambayo hataji Allah watu wamejaa kule. Wangapi leo hawajawabeba watoto zao? Ukizunguka mitaani utakuta watoto wakicheza PS. Inna lillahi. Watu wanashabikia mambo yasiyokuwa na msingi. Tayari ashasema hapa Maalim Sheikh Hussein Karim katika mazungumzo yake alizungumzia kitu kinaitwa qiyama. Useme la ilaha illa Allah.